Ziza,
Abe?
njoo. Naona unatoka.
Yeah.
Kurudi hapa ndo usiku.
Kaka nawe mara moja moja tu.
Zamani ulikuwa unaweza ukaondoka hapa na ukawe kurudi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ukiondoka unarudi muda ambao unaojisikia wewe, au kwa sababu hayupo.
Kaka, sasa ndo kwenye mambo yangu.
Hii ni dunia. Hii ni dunia. Na mimi nimeanza kuona jua kabla yako. Kwa hiyo usije ukazania kitu ambacho wewe unakifanya mimi labda sikijui. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Sikuzuii ufanye mambo yako. Lakini hebu jaribu kuangalia watu wa maana ambao unaweza ukafanya nao kitu na ukafika mbali. Sawa? Sisi hapo unaona angalau kuna maisha haya. Si ndio? Lakini katika mambo yako hakikisha unamchukua mtu ambaye kidogo anafanana na maisha yetu. Mimi najua siwezi kukuzuia wewe mtu mzima sasa. Unahitaji kuwa na watu wako, unahitaji kuwa na wapenzi. Lakini angalia mtu ambaye kidogo ana deserve kuwa na wewe. Kidogo anamiliki hata yani amna hata kigari kidogo. Lakini sio unakuwa mtu anamiliki basikeli, mtu analala kwa marafiki, mtu anakaa tu vijiweni anacheza karata. Unajua dadangu hujajijua tu, lakini ngoja nikwambie wewe ni mzuri. Ni mzuri sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe na mtu ambaye anafanana at least na pua yako.
Sawa kaka, nimekusikiliza.
Lakini tabia za kurudi usiku mimi mwenyewe ni kama baba unajua. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo.
Sawa kaka, nimeshakuelewa.
Safari njema.
Ah, kwa baadaye kaka.
Mama la mama umeulamba leo.
Ndio kawaida yangu lakini unavyojua.
Unaulambaga wewe.
Kweli?
Vibaya mno yani, unajua wewe piskali. Wewe mtoto mzuri sana. Yaani ndio maana mimi kwako nimekufa bila kufariki.
Afadhali hata ningekukuta hapa. Nilikuondoka huko nataka nipitie nije kwako.
Nzuri sana.
Maana leo kaka kanisema bala.
Kakusema?
Ndio kanisema.
Kakusema nini?
Sio nataka nisielewe hata kidogo.
Mambo yake waelewi? Yaani kivipi yani? Yaani amekusemaje?
Mara anasema sasa nachelewa kurudi nyumbani, narudi usiku, natoka toka ovyo nyumbani.
Hapo nikwambie kitu, yani blaza yako simkubali hata kidogo yani. Simkubali. Yule siku mimi nitakuja na masela zangu yule tutamkaba yule tutumbake yule.
Acha mambo yako bana.
Mimi nakwambia simkubali hata kidogo yani.
Sio hivyo.
Ah. Shobo nyingi mindevu hiyo. Anashindwa kukaza mtoto wa kiume.
Kwa sasa hivi mimi nitakuwa nakuja tu mchana, usiku nitakuwa nyumbani.
Sasa usiwe hivi ina maana usiku game za usiku mimi sizipati sasa hivi au si?
Baba, nitakuwa nakuja tu mchana.
Shanza mie yusho. Ila baridi. Shega.
Sasa hivi mimi naondoka.
Uone ndapi?
Naenda chuo.
Chuo. Kufanya nini?
Nafuatilia cheti changu.
Ah. Ah, baridi.
Hivyo hivyo sijatembea na hela, nikirudi huko nitakutumia hela kula.
Ah, baridi. Baridi.
Poa basi baadaye.
Ah, poa. Ila mwambie blaza yako ujue huyu anajikuta wakishua yani anajikuta ndo ile, yani ndo ile.
Baby kama vimpandisha kwa hapa juu nikae.
Unataka kukaa hapa juu? Na mwacha bana mambo yako, unakaaje hapa juu?
Mpaka wewe nitasimama hapa mpaka saa ngapi tena?
Yaani issue sio mimi. Mimi ndo nimesimama, wewe naye unakuwa kama mzee bwana.
Haya basi sawa, wewe mwanaume, niambie.
Ila nikwambia kitu kimoja. Ah, pesa nakupa. Kitu gani kinaweza kufanya usipendeze?
Kwa hela gani bwana unawanipa? Mambo mengi, hela ndogo.
Hela ndogo 500,000? Ah, basi poa, nitakuwa nakuongezea pesa.
Kwa sababu mimi nia yangu wewe uwake, upendeze, sisi tuna hela. Na sisi kuvaa sio issue.
Afu chengine, wewe ulisema huko nakaa na mdogo wako na mimi nataka nije nikae kwenu.
Sema nataka nikutengenezee mazingira kwanza nione utulivu wako kwanza. Kwa sababu kabla sijakuleta nyumbani, usije nikamleta kunguni hapa kaning'ata. Kwa hiyo nataka nikuangalie kabla hujafika nyumbani, alafu kila kitu kitaenda fresh mbona? Yani wewe tu na utulivu wako, wewe tu na vile ambavyo mimi nilikuwa nataka, kuna kiwango fulani nataka ufikie, unakuja nyumbani, gari nakupa, kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, kila kitu ukiwa unakitaka sawa, inabidi uniambie. Sasa kuhusu hela sio tatizo. Yaani kila kitu mimi shughuli yako nitagharamia kila kitu, tarumbeta litakuja, watu watakula, watakunywa, kila kitu. Sawa, na au sio?
Sawa, ahadi ni deni.
Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Wewe yule nani pale anaopita? Wewe kumbe unaishi na mwanamke afu usemi eh?
Yule si ndo mdogo wangu nilikwambia naishi naye hapa.
We mdogo wako yule.
Tuko wawili tu hapa.
Kwa yule wifi yangu.
Hata wifi yako yule.
Wifi.
We, nini sasa?
Subiri bwana, mimi kuna kitu nimekipenda bwana.
Nini wewe?
Wifi. Wifi, wifi yangu pambe.
Umekipenda kitu gani? Wewe.
Nini bwana?
Umekipenda kitu gani?
Subiri bwana. Wifi yangu, utaniazaba sasa hivyo viatu na iko kipochi jamani, kiva nayo mimi kwenye shota nikoma mbona?
Nisikize basi, umekipenda. Sasa umeona wewe unaona unanitia aibu.
Utaniazima wifi. Bwana nini, tulia bwana na wewe.
Unanitia aibu sasa. Kwani mimi nashindwa kununulia viatu kama vile?
Aibu gani kwa wifi yangu? Ah. Wifi
Nashindwa kununulia viatu kama vile? Kwani vinauzwa bei gani vile?
mbona unileteaje kama unataka kununulia?
Sasa si ungeniambia?
Ndio uniletee.
Unajua nakuchukuliaje yule?
Kwani si wifi yangu jamani, shida iko wapi?
Hata kama
Au yule sio mdogo wako? Unanidanganya.
sasa kama ningekuwa sio mdogo wangu ningekaa nawe hapa.
Basi ndio hivyo, si wifi yangu, kwani kuna shida gani? Yes, ajue mimi wifi yake.
Sawa wifi yako, lakini wewe ungeniambia tu bwana nimekipenda kiatu kama kile.
Anizoee na mwenyewe pia unizoee. Ndio hivyo nilivyo.
Basi sawa, mdogo wangu kishafika hapa. Ngoja nikaongea naye. Sawa.
Sawa.
Baadaye basi nitakupigia simu.
Haya, kwa hiyo hela usisahau kutuma.
Si nitakupigia simu?
Ndio sawa.
Sawa.
Hapo usisahau kutuma na kutolea sawa?
Sawa.
Baba usinitumie nikija hapa. Na Kigoma.
Kivumbi leo.
Oya sister, nina pisi moja kali kinoma. Oya pisi kali.
We.
Oya. Sister, ile pisi mwanangu, yani umbo ile, yani ile, yani ile, yani shape ile, yani na ugwadu.
Ndio ulikotoka huko.
Afu yoyote tisa. Kwao kuna pesa, kuna pesa mpaka anapeseka.
Angalia usije kabeba na malazi kupata na ukimwi bure, unakuta mtu amenenepa akajazia, kumbe ananenepeshwa na dawa. Kwa makini.
Ah wewe. Da gani wewe, labda kwa mganga wa kienyeji bwana wewe.
Eti Sema usinitishe baba mwenyewe nina bonge la bwana lina pesa hatari.
Ah. Mimi sina kwambia.
Wewe mwenyewe kakaangu kapuku.
Ananiga stori yangu.